Mtazamaji wa MSN Tanzania, tuko na nguri wa masuala ya michezo. Kumbuka MSN Tanzania tumekuwa tukikuletea watu mashuhuri sana ambao wanaujua vizuri vema mpira wa miguu especially wa Tanzania. Leo nimekuletea shabiki wa timu kubwa sana pale Uingereza, timu ambayo juzi imemfukuza mwalimu. Mimi nataka tuanzie pale United. Unahisi kuondoka kwa Ten Hag kunaweza kukaleta kitu kipya ndani ya Man U?
Ya, kwa sababu gani? Tukianzia watu ambao wana rekodi nzuri kwenye EPL, tukianzia tu miaka ya 90 ambapo ndipo soka tulianza kulifaidi hususan Tanzania. Makocha ambao wamekuwa na rekodi njema ni Kevin Keegan, kumepita Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger na wengineo baadaye. Miaka ya 2000 alikuja Jose Mourinho akafanya vyema sana Chelsea, back to back champion akitokea Porto, mabingwa wa UEFA waliowaondosha Manchester United. So jinsi gani uone hata yeye pia alifukuzwa baadaye, alirejea Chelsea ikashindikana, akaenda United ilishindikana. Wenger mwenyewe walishindwana na Arsenal. Kwa ni vitu kama hivyo. So Erik ten Hag ni mwalimu wa aina gani? Unajua, nimekuwa nikitoa hii ufafanuzi mara nyingi, kuna coaches na managers. Ten Hag ni kocha, ana uwezo wa kuvumbua au kuboresha. Yani nyinyi mnakichukulia cha kawaida, anaweza kukifanya cha maana, au mmekiona cha kawaida akakionyesha kwamba hiki ni potential kwa ulimwengu. Hatuna haja ya kuzungumza sana, tumeona wakina Garnacho kawapa nafasi leo hii, ndio mtu ameinvolve zaidi Manchester kwenye msimu huu 2024 2025, na ndo ukisema key players wa United saba, uwezo kumwacha Garnacho yuko pale, lakini Kobbie Mainoo akawaaminisha Waingereza kwamba hii ni midfield ambayo inatakiwa ianze kwenye timu ya taifa. Zawadi walionayo Uingereza kwenye eneo la katikati ni wachezaji wengi sana mahiri, so nadhani unanielewa. De Ligt amerejeshwa pale, ni mtu ambaye alitokea huko Ajax akafanya aliyoyafanya. Martinez tunaona anachokifanya, beki yule Lisandro. Yupo pale Mazraoui ambaye ni Morocco na jitihada zake unaziona pale United. Ame improve kiwango cha Dalot ambaye ameenda kuwa mchezaji bora wa wachezaji wa United. Yani ndani ya wachezaji walimpigia kura yule mchezaji bora wa wachezaji. Yani wachezaji wenzio walimkubali Dalot msimu uliopita. So mezani umeona ni mtu wa aina gani? And nowadays dunia ya sasa inataka managers wale ambao wanaweza kudominate eneo la vyumba, eneo la mazoezi, wanaweza control bench, wanaweza kusoma mchezo, na ndio hao wanaofanya vizuri sasa hivi ulimwenguni kote. Ten Hag sio wa hivyo. Ten Hag yes ana mabavu, yes anayo, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini kwenye kutaka watu ambao hawana majina yanayosumbua akili yake. Tunafahamu baada ya yeye kuja ilionekana Cristiano si chochote si lolote, aliweza kumpeleka Cristiano Ronaldo kwenye timu B.
Ni kitendo
Binadamu wa pekee ulimwenguni mwenye chuma kali nyingi, sio tu chuma nyingi, yani kali za maana, mengi aliyoyafanya kwenye soka. Unampeleka timu ya reserve, alafu muda huo timu inaanza dhidi ya Liverpool, ndani yake kuna mtu anaitwa Elanga.
Wewe
Yeah, just imagine una Elanga kikosi cha kwanza dhidi ya Liverpool, alafu unamweka Cristiano team B. So nadhani umenielewa point yangu. So ni mtu ambaye hataki watu ambao wana utawala, anataka watu ambao wenye ushawishi, lakini wanaopitia misingi yake. Si yeye wa kwanza kuyafanya hayo. Zamani kulikuwa na bahati, kina Ferguson hawa waliyafanya ya Ten Hag, waliyafanya na haya mengine ya hawa managers. Yes, ndio faida ambao waliyapata wale kina Ferguson, kina Carlo Ancelotti. Ancelotti ukija anakuambia mimi nimeshinda UEFA Champions League nyingi, nimeshinda makombe ya ligi kibao, ligi kibao. Umeelewa vizuri eh? So ana kauli ya kukuambia. Van Nistelrooy aliwezaje kudominate kwa hizi siku tano sita? Kwa sababu ana mengi ameyafanya United, hakuna aliyefanya. Achana na Casemiro aliyeshinda UEFA, lakini tukumbuke Van Nistelrooy ameshakuwa top scorer wa UEFA Champions League mara mbili, twice. So hiyo record ya kwake binafsi, wewe umeshinda na team, you don't have binafsi.
Yani yeye ni trophy yake,
Yes.
Individual award. Kwa ana kitu cha kuwaambia watu. Zinedine Zidane alishinda kwenye vyumba, ana kitu cha kuwaambia wachezaji. Mimi ni Ballon d'Or, ni mchezaji ambaye nilikuwa naonekana na kipaji na ball control sio ya kawaida ulimwenguni, you see?
Na vitu vingi amefanya.
Anapewa kadi nyekundu fainali ya World Cup afu anakuwa mchezaji bora wa michuano. Just imagine.
Sasa leo lazima tuogope.
You see? So nadhani umeelewa namaanisha nini. So Ten Hag kuondoka, jibu lako unalolitaka, na kuingia kwa kocha aliyetoka Sporting Lisbon, tija. Tija kubwa, United umepata mwalimu.
Okay.
Yeah.
Ambaye ni mwalimu lakini pia ni manager.
Anaweza.
Anaweza kumanage. Okay.